Mimi ni shujaa, shujaa wa hedhi salama. Yeah, shujaa kama shujaa, shujaa kama shujaa, yeah, shujaa, yeah. Whoa, whoa, yeah. Vunja ukimya usone so, shujaa, yeah. Oh, oh, vunja ukimya usone so, shujaa, yeah. Oh, oh, shujaa wa hedhi salama, hedhi salama, hedhi salama. Shujaa wa hedhi salama, hedhi salama, hedhi salama.
Mama nenda wapi?
Asubutu, we usiku unatoka wapi? Unachokujiandaa hapa kesho uende boarding huko ukasome some nani maskulu inakuwaje?
Mama ni kwa dukani kule kwa Mangi kununua dangu Glory Pedi. Dukani.
Haki ya Mungu.
Ndio.
Hey, wewe umejuaje mambo ya hizi sasa jamani unanichanganya?
Najua mama, mambo ya hedhi salama kwa kila mtu katika jamii ajue. Ndio, subiri nikuonyeshe. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne.
Haki ya Mungu. Asubutu. We eh?
Ndio, hazitoshi, muongeze dadangu hela ya matumizi.
Sasa matumizi ya nini wakati nyumbani nani shuleni kula bure maharage nini nafaka bure kila kitu bure?
Dadangu anaweza kuhitaji kununua pedi zingine, hela haitoshi, muongeze. Na hapa langu hapo ninunua hapo nirudishie.
Eh? Mtani nimezaa jamani mwenzenu.
Ndio hela yangu.
Sasa sikiliza, mimi nimekodiwa kwenda kumsuta mtu. Alafu nikipata hela nakuja kukupa usio. Ingia ndani kajiandae huko.
Haya.
Da, na Idi bila shaka sasa masufuria tayari yatakuwa yashapaliwa. Sipati picha huko mtaani ukipita huku biriani, pilau, mara kuku, ila hata wale walioamua kula kupika ugali na dagaa kama mioyo imejikubali fresh tu. Wote kwa pamoja nawatakia Idi Mubarak. Karibu tena kwenye dakika 30 ambazo zitakupatia elimu pamoja na burudani. Hii ni Shujaa wa Hedhi Salama.
Shujaa kama shujaa.
Ila pia mchongo wetu wa kukupa 30,000 upo kama kawaida. Tupo na Aunt Naja Sewando kutoka Glory Pad. Ehe, tupe swali letu la leo.
Kama kawaida, jibu swali kwa usahihi, halafu Glory Pass tutakupatia zawadi ya shilingi 30,000. Swali letu la leo, tuambie pedi ya kutumia na kutupa inavaliwa kwa masaa mangapi? Pia tuambie pedi ya kutumia na kufua pia inavaliwa kwa masaa mangapi? Hilo ndo swali letu la leo.
Mimi ni Faraja Timotheo na baadaye nitakuwa naye kaka mkuu Ivan Francis. Jambo lote hili linapewa udhamini kutoka Pedi Bora Tanzania, Pedi za Glory.
It is Glory
Kwanza ni pedi bora na tena imara, na ni rafiki wa ngozi yako. Glory Pedi zinakuacha salama, kiwa mkavu hazina joto, yani raha. Glory Pedi.
Zinatengenezwa kwa pamba halisi, zinafyonzwa maradufu, zinakata na harufu, zenye mmea wa mianzi, zitakulinda na bakteria, zitakulinda na miwasho. Glory Pedi zinapatikana kwa kila duka. Glory Pedi, Glory Pedi, Glory Pedi, Glory Pedi. Kwa afya yako, kwa hedhi salama, kwa afya yako, kwa hedhi salama, kwa afya yako, kwa hedhi salama, kwa afya yako, hedhi salama.
Jamani, kazi ni kwako msichana. Hedhi Salama na Glory Pedi. Hebu tukajumuike naye kaka mkuu katika wazo la mtaa.
E bwana, hili ni wazo la mtaa na nataka nipige soga kidogo nisikie ni changamoto gani unazozifahamu zitokanazo na matumizi ya bidhaa za hedhi. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Fresh kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Aisha Mbuma.
Aisha, kwa kweli unazifahamu changamoto gani zitokanazo na bidhaa za hedhi?
Kuna changamoto nyingi kama changamoto za mazingira. Bidhaa nyingi za hedhi baada ya kutumika huwa haziweki sehemu ambayo ni salama. Kwa hiyo unakuta ni mazingira, yani zinawekwa katika mazingira hatarishi.
Mazingira hayo ni kama yapi?
Unakuta wengine labda wanatupa chooni, Inapelekea labda choo kinaziba au kwenye majalala ambazo zile tuseme ni nylon ambazo haziozi. Kwa hiyo zinakuwa kama vile zinachafua mazingira.
Kuna dada mwingine hapa. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Fresh kabisa. Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Margaret Tweve.
Margaret, je, kwa wewe ni changamoto gani ambazo unazifahamu?
Miongoni mwa changamoto ambazo nazifahamu au ambazo nimewahi kuzipitia ni namna ya upatikanaji wa hizo bidhaa. Maanake maeneo ya mijini zinapatikana kwa wingi, lakini tofauti na maeneo ya vijijini.
Je, kuna changamoto nyingine yoyote ambayo ushawahi kuisikia?
Ndiyo, changamoto ziko nyingi kwenye upande wa mazingira, namna ya utunzaji wa zile bidhaa baada ya kuzitumia sasa imekuja kuwa ni changamoto.
Je, kuna changamoto gani ambayo ushawahi kuisikia kiafya?
Changamoto za kiafya zinazotokanazo na utumiaji wa hizi bidhaa za hedhi. Kwanza, yani mtu anakaa na ile tuseme pedi muda mrefu, anaweza akapata magonjwa ya fungus au anaweza akapata matatizo ya UTI. Kwa hiyo tunapaswa au tunashauriwa kuzitumia baada ya muda mfupi, tuseme ni masaa 4 kama sikosei au mawili, unatakiwa uzibadilishe baada ya muda.
Na bwana, hapa kuna mmoja wa mwisho hapa, kuja nimalizane naye kabisa. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Constancia Mtweve. Changamoto ambazo mimi nazifahamu ni nyingi sana. Kwanza nikianza na changamoto za kijamii, lakini pia kuna changamoto za kifikra na nyingine inakuja katika mwili mwenyewe wa muhusika anayetumia hizo bidhaa. Nikianza na changamoto za kijamii, kuna zile jamii ambazo zinaamini kwamba mtoto wa kike akienda kumwambia labda mzazi wake, inamaanisha baba, kwamba nimekutana na tatizo fulani, inaonyesha kama inaleta picha ambayo sio nzuri kwa wanajamii. Kwa hiyo unakuta yule mtu ambaye yupo na baba peke yake, ana mzazi mmoja, inakuwa ni shida yeye kupata hizo bidhaa. Inaweza ikapelekea matatizo, mtu akawa anaenda shule au anatembea lakini hajavaa hivyo vitu. Nyingine ni katika swala la maumbile binafsi, kwamba kuna mtu yeye akivaa kitu kama hicho ni lazima atakutana na miwasho, na asipovaa akutani nacho. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa anajitoa mwenyewe kwamba nisivae, niwe tu hivi hivi.
Asante sana bwana kwa kutueleza changamoto hizo, tumeweza kuzifahamu. Na kushauri tumie pedi bora za Glory kwa sababu ni rafiki wa mazingira na pia zinakuepusha na miwasho na pia zinakulinda na bakteria. Ngoja nipige kuna mbili tatu hapa nicheki kama nitapata mtu mwingine. Msikilizaji bwana, tayari hapa nipo na kaka mmoja. Ngoja kidogo nipige naye soga. Kaka, mambo vipi?
Safi na kweje?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Jokta, ni mtaani wanaita JK Master.
Kwako wewe una uelewa gani kuhusu ni changamoto gani kwa mtoto wa kike ambazo anazipitia kwa kuhusiana na bidhaa za hedhi?
Na shona mimi changamoto ninazokutana nazo ni ujue kwa wanawake kuna changamoto mbili. Kuna wengine uchumi unajitosheleza, kuna wengine uchumi ni mdogo. Wale wa uchumi mdogo ndo wanakuta watakao wapate vitu kwa wakati wanakuwa hana. Kwa tahaso mwingine unakuta ana nyenzo, anapambana yeye kama yeye tofauti na wazazi wake anapata. Lakini mwingine yule pale ambaye hana nyenzo anakuwa anapata shida, labda apate msaada na vitu vingine vitamshinda kabisa.
Kutoka Wazo la Mtaa, mimi nimemaliza, acha kazi iendelee.
Kaka mkuu umetisha sana kutoka Wazo la Mtaa. Hebu tukamsikilize Dr. Aidat ili atuweke sawa.
Shujaa kama shujaa.
Mambo vipi daktari?
Poa poa Faraja.
Pole na majukumu.
Asante.
Je, kwenye kutumia bidhaa hizi kuna changamoto yoyote?
Ndiyo, changamoto haziwezi kukosa katika utumiaji wa hivi vifaa vya hedhi, kwa sababu tunajua ule utokaji wa damu, kila mtu ana kiasi chake. Kuna watu wengine wanatoka damu nyingi wakati wa hedhi, kuna wengine wanatoka damu kiasi wakati wa hedhi. Kwa hivyo unapokuwa umevitumia hivi vifaa bila kufata masharti, kwa mfano tumesema pedi ya kisasa ya Glory ambayo unaweza ukaitumia kama una utokaji wako wa damu ni mwingi zaidi, masaa unaweza ukatumia mwisho wa masaa 8 ukabadilisha tena. Kwa hiyo kwa siku utatumia pedi ya Glory kila baada ya masaa 8. Na zile ambazo ni za kufua na kutumia tena zinaweza zikatumika kila baada ya masaa 6. Lakini kwa yule mtu ambaye ana utokaji wa damu mwingi, mwisho anaweza akatumia kila baada ya masaa 4 ili asiweze kuchafuka na kupata maambukizi ya njia ya mfumo wa uzazi. Ukizidisha masaa unaweza ukapata magonjwa ya maambukizi. Kwa mfano, wadudu wa bakteria wanaweza wakaotea kwenye ile pedi, au wadudu wa fungus wanaweza wakaotea kwenye ile pedi wakakusababishia maambukizi kwenye mfumo wako wa uzazi. Pia ule unyevu ukikaa nao kwa muda mrefu unaweza ukavimba sehemu zako za siri na ukapata miwasho ambayo itakuwa sio nzuri, na unaweza pia ukapata harufu mbaya. Kwa hiyo hizo ni changamoto za kutumia vifaa vya hedhi bila kuzingatia masharti au maelekezo. Na kwa upande wa mazingira, kwa wale ambao watatumia pedi na wakazitupa ovyo, tunaona kwamba wanaweza wakachafua mazingira kwa sababu pedi zingine haziozi. Sisi tuna bahati kwa pedi ya Glory inaweza ikaoza, lakini kuna pedi zingine ambazo haziozi. Kwa hiyo ukiitupa hata jalalani utaikuta, kwa sababu ile plastiki yake haiozi. Kwa hiyo inachafua mazingira. Kwa hiyo hizo ndio athari kama tutatumia hivi vifaa vya hedhi bila kuzingatia maelekezo ya mtengenezaji na masharti.
Bila shaka tumeelewana vizuri. Mimi ni Faraja Timotheo, tukaungane na kaka mkuu Ivan Francis na Kashantonya kwamba yupo na shujaa wetu katika simulizi.
Kaa kwa kutulia kusikiliza simulizi ya shujaa wetu wa leo.
Naitwa Jacqueline Thomas Mandia, natokea Kimara Baruti. Nakumbuka ilikuwa 2013 hivi, no 11, 2011 kama sikosei, kipindi niko kidato cha kwanza. Ni tulikuwa tumefunga shule June ile mwezi wa 6, sinajua kuna kuwa kuna likizo ya mwezi wa 6. So nikaona kama kwa mama kumpata hapana, siwezi kumpata mama kwa sababu siwezi kujielezea kwa mama. So nilikuwa naona kama mambo, yani naona kama vitu vya ajabu.
Ulikuwa unamuogopa?
Sababu sasa namwanzaje? Namwambia nini? Kuna nini kimetokea? So nikamfuata dada. Dada nilikuwa niko naye close sana, nikamwambia dada bwana, kuna vitu nimeviona ambavyo ni sio, yani sio vya kawaida. Unaweza kuniambia ni nini? Dadangu alicheka. Akaniambia nini kama hujui au? Nikamwambia sijui unamaanisha nini au ndo nini, ndo siku zimekuja au ndo nini unachokisema? Akasema yeah, nisubie chumbani then nitakuja kufanya kukuonyesha the way unavaa zile taulo za kike. Then nikaenda sasa chumbani, sasa ile jinsi ya kufungua yani nilikuwa sizielewi. Sasa sikuwahi kufika kama zingekaa vile kama nilivyoziona mara ya kwanza. Yaani kama unajua kama ni kama pampa, yani uzielewi yani zile na nini, unaelewa? Then basi yule pale akaja akaniekea, akaniambia jinsi yani akasa ananiambia jinsi ya kuziweka vizuri ili zisikae vibaya, ili usichafuke. Then at the end of the day kama siku mbili hivi nilijua jinsi ya kuziweka vizuri. Asipale akana sana anajua, anaambia kwamba inabidi hizo vitu inabidi uchange kila mara kwa mara, kama mara 3 mara 4, maana ukivaa kwa muda mrefu ni inaleta infection. Sikuwa nataka kumwamini.
Haukumwamini?
Ndio.
Na je, nini kilifuata baada ya kutomwamini?
Actually sikumwamini because like siku nitajaribu kuvaa hiyo kama mara 2 kwa siku au nini. So nikajaribu. Nikajaribu kwa sababu kuna siku ilitokea nikawa sina zile za kutosha. Nikajaribu kuvaa pedi moja nikavaa siku nzima mpaka usiku. Sasa lakini yani kuna shida kwa sababu ukivaa sana unakuwa unawashwa. Na ukiwashwa msiku unakuwa kama unachubuka. And then hata ukapata hata fungus. Kwa sababu ile damu inakuwa inakaa muda mrefu. Unaelewa? Yeah. Kwa hiyo baadaye nikasema basi I think hicho ndio alichokuwa anamaanisha kwamba ukikaa nayo sana kuna madhara fulani unaweza kupata.
Pata madhara.
Kwa from that time nikasema it's okay. Nikasa navaa kutwa mara 3 mara 4 hivyo.
Na katika ukishamaliza kuzitumia huwa unazihifadhi wapi?
Cha mimi waga ni kwanza nikiwaga hedhi sipendagi mtu ajue cha kwanza. Na nikishaibadilisha naenda kuitupa muda huo. Either niichome mwenyewe au nitupe. Na yani kama sitachoma mwenyewe basi huwaga nazifunga kiasi cha kwamba yani mtaje kama hii hapa sijui ni nini, labda ni pedi ni tofu, yani uwezo kaijua. Sababu nitaifunga na ile cover lake, then nitachukua kama ni gazeti nitaifunga kama magazeti kama hata mawili nitaikava vizuri, then na mfuko naifunga, then sasa naenda kutupa kwenye dude la taka.
Msikilizaji bwana, kama ulivyosikia story ya Jacqueline Thomas, lakini kwa leo bwana tunaishia hapa. Tutaendelea tena wiki ijayo. Ulikuwa na mimi Ivan Francis.
Tukirudi tunarudi na kupokea simu, kusikiliza majibu ya maswali yetu ambao mshindi atakapokea shilingi 30,000.
Shujaa wa hedhi salama.
Ndio tunaishusha hiyo.
It is Glory
Kila mtu wajibu wake, walinda tusiwadhalili. Wasichana wanawake, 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 tuwasaidie pale.
Ule muda.
Umewadia.
Karibu kwenye muda wako wa kupiga simu na kutuma message kujibu swali letu la leo na ulambe 30,000 yako chap na haraka.
Swali letu la leo ni hili hapa. Tutajie sifa 4 za pedi za Glory. Narudia swali. Tutajie sifa 4 za pedi za Glory.
Piga simu kupitia namba 0717344660. Ukijibu vizuri utachukua 30,000. Ni haki yako yani. Kaka mkuu,
Vipi dada mkuu?
kwani bado saa ngapi kufuturu?
Bado saa chache tu.
Shilingi 30,000 hii jamani, hela ya kufuturia
Sio futari tu dada mkuu, hata daku hii hapo inatosha.
kabisa, kweli kabisa.
Yaani kama yangu hii ningekuwa nishaichukua tayari.
Naona kuna simu hapa. Halo? Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Kwa jina naitwa Charles Mo kutokea Mwanza Buzuruga.
Tafadhali naomba punguza sauti ya redio yako.
Tunaomba majibu.
Sifa za Goldpet,
Ehe.
moja, imetengenezwa kwa pamba laini.
Ehe.
Pili, zinakuweka salama.
Ehe.
Tatu, mmesema ngapi? Nne.
4.
Tatu, zinafyonza vizuri.
Na ya mwisho
Ya mwisho
Changamka changamka, ulame 30,000 yako.
naona kasahau kidogo na mtandao umesumbua. Kaka mkuu,
Oe dada mkuu.
naona kuna simu nyingine hapa. Mara ya kwanza tulichukua 30,000 wa dada. Mara ya pili tukachukua 30,000 wa dada. Waambie kaka changamkie fursa bwana.
Hii zamu yetu sasa 30 yetu. Kwenye line halo. Punguza sauti ya redio yako.
Sawa, nishapunguza.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Kigasa Gwen, napiga simu kutoka Mwanza.
Tupe majibu.
Kwanza kabisa, sifa ya Gold
Tunaomba uchangamke, tunaenda na muda.
imetengenezwa na pamba laini.
Ehe.
Sifa ya pili,
Ehe.
inazuia miwasho.
Punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Sifa ya tatu, halo.
Asante sana. Tunaona kuna simu nyingine kwenye line.
Wasisitize wenzako kaka mkuu.
Hilo zamu yetu 30 yetu hii.
Wapi watu wenyewe ndio hivyo wanajibu kwa wasiwasi hivi.
Halo,
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
naitwa napiga simu kutoka Buza.
Tunaomba majibu tafadhali.
Sifa ya Glory Pad moja, imetengenezwa kwa pamba laini.
Ehe. Ehe.
Mbili, inasaidia kuprotect fungus ambazo zinatokana na mchubuano.
Ehe.
Tatu, inafyonza vizuri ule unyevunyevu.
Ehe.
Nne, inakufanya uwe confident, uwe na confidence kwa sababu unakuwa unajiamini pamba zake ni za kuaminika.
Asante, asante, tulikuwa tunahitaji 4. Sawa, asante. Kaka mkuu, umetusikia kwenye line?
Nawasikia lakini bado nafasi ipo. Na sasa ni wakati ule wa kusoma message. Anaona kuna simu moja imesalia kwenye line. Kwenye line halo.
Halo? Halo kwenye line.
Halo.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Nakuomba punguza sauti ya redio yako.
Unaongea Zaituni Adamu kutoka Mpanda.
Tunaomba majibu.
Nakuomba punguze sauti ya redio yako.
Sifa mojawapo ya Glory Pad imetengenezwa kwa pamba laini.
Ehe.
Ya pili, inakuweka salama pia huru muda wote.
Ehe.
Ya tatu, haina miwasho. Sifa ya nne, inafyonza damu vizuri ambapo kuacha mkavu na huwezi kupata maambukizi yote ya fungus.
Asante sana. Simu kwa leo zinatosha tu, tuchekiane kwenye SMS kwa sasa. Ila kaka mkuu, hebu atonye watu juu ya mchongo mwingine ulioko kule Instagram.
Kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Glory Official TZ, kule ndio kubwa lao. Kila wiki washindi wawili wanashinda shilingi 30,000 kwa kujibu maswali tu. Kwa hiyo watu waende huko nako. Nafasi zipo za kuweza kujilambia 30,000 yako kila wiki. Na sasa hapa kuna SMS. Pedi za Glory zina sifa zifuatazo. Kwanza, unajisikia fresh ukiwa umeivaa. Pili, inafyonza vizuri na unajihisi mkavu muda wote. Tatu, hutajisikia mwasho, na nne, hutajisikia kutoa harufu mbaya. Message nyingine tuliandikiwa ni hii hapa.
Anasema sifa ya kwanza, haisababishi miwasho na kumfanya mtumiaji kuwa comfortable. Sifa ya pili, hufyonza uchafu wote na kumwacha mtumiaji kuwa msafi muda wote. Sifa ya tatu, hukata harufu mbaya itokayo kwa mwanamke. Sifa ya nne, ina harufu nzuri na ya kuvutia, pia hupatikana kwa bei rahisi. Anaitwa Ana kutoka Chanika Zingiziwa.
Na message nyingine ni Sada kutoka Chanika. Sifa zilizoziandika ni kwamba zinakata harufu mbaya, zinafyonza maradufu, zimetengenezwa kwa miti ya mianzi na pia zinalinda ngozi yako.
Twende break fupi, tukirudi tunarudi na mshindi wetu wa leo.
Ni pedi bora na tena imara na ni rafiki.
Haya. Subirieni.
Mimi ni shujaa, shujaa wa hedhi salama. Yeah, shujaa kama shujaa, shujaa kama shujaa, yeah, shujaa, yeah. Whoa, whoa, yeah. Uvunja ukimya usone sawa, shujaa, yeah. Oh, oh, oh. Vunja ukimya usone sawa, shujaa, yeah. Oh, oh, oh. Shujaa wa hedhi salama, hedhi salama, hedhi salama. Shujaa wa hedhi salama, hedhi salama, hedhi salama.
Tunaomba mrudie huyo mshindi kwanza, kaka mkuu.
Mshindi wetu wa leo bwana ni Sada kutoka Chanika.
Ila si nilikwambia ni mdada tena huyo. Kama kawaida atapigiwa simu na watu wa Glory Pad. Kwa kipindi cha leo tuishie hapa. Mimi ni Faraja Timotheo, nilikuwa na kaka mkuu.
Ivan Francis kaka mkuu hapa.
Kwa heri.
Kwa heri.